Kwa majina yangu naitwa Mariamu Ali Mbega, ni katibu mwenezi wa tawi la Makondeko kata ya Kwembe wilaya ya Ubungo. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo niliwiwa tu kula chakula na watoto wenye uhitaji, kwa sababu watoto wenye uhitaji wapo wengi wanaohitaji vitu mbalimbali. Sasa watu wengi wamezoea kwamba siku zao za kuzaliwa wanafanya sherehe, wanafanya nini, lakini mimi kwa sababu najua hawa wana uhitaji mkubwa, nikaona sina sababu ya kuja kujoini nao. Kiukweli sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru wote ndugu zangu pamoja na familia yangu ya St. Joseph, familia yangu ya Chama cha Mapinduzi na familia yangu kwa ujumla kwa kunisindikiza katika jambo hili.
Kwa jina naitwa Neema Yunusu ambaye ni mlezi msaidizi wa kituo cha Umra Orphanage Center. Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa ugeni tulioupata. Nawashukuru sana walioambatana na dada yetu kwa kuja kutuona na kuwafariji watoto. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na kuhusu kituo chetu, sisi kituo chetu ni kikubwa, tulianzia Magomeni Mikumi, ndio tukaja tukahamia huku ambapo ni Mbezi Msakuzi. Tulihamia mwaka 2013 mwishoni, na tulihamia huku tukiwa na watoto 24, lakini mpaka sasa tuna watoto 32. Na watoto hao 32 tunamshukuru Mungu wote wanasoma. Watoto 12 wako private na wanasoma boarding, wanakaa huko huko, na kuna watoto ambao wamemaliza form 6, na watoto watatu ambao wamemaliza form 6, wawili wako jeshini wanaendelea na mazoezi ya huko, alafu na mmoja hakubahatika kwenda, alienda lakini akarudi kwa ajili ya nafasi zikawa zimejaa wapo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu wamefaulu. Kwa hiyo wako katika mchakato wa kuweza kwenda chuo. Hilo jambo namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru uongozi wote ambao unashirikiana nao kuweza kulea. Maana namshukuru mkurugenzi ambaye ni Bi Rahma Juma Kishumba, ndio mkurugenzi wetu, pamoja na viongozi wengine ambao tunashirikiana katika kazi hii. Watoto wanaosoma boarding nimeshataja kwamba ni 12 na wengine wanasoma day, kuna kuanzia chekechea, nasari mpaka chuo. Kwa hilo nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia mpaka hapa tulipofikia. Mahitaji yetu, tuna changamoto nyingi ambazo tuko nazo, lakini changamoto ya muhimu tunataka tukarabati jengo letu ambalo saa hizi naona hali yake inaenda kama inafifia fifia. Kama mtu hajajaliwa kuwa na uwezo huo, anaweza akaja tukamuonyesha kadiri ya mazingira yalivyo, na yeye akaangalia, kama atajaliwa chochote cha kuweza kusaidia, tutashukuru sana.
Mimi naitwa Azali Suleiman Masasi, ni miongoni mwa watoto wa vijana wanaolelewa katika kituo hiki. Ni miongoni mwa watoto waliofanikiwa kupata malezi kutoka kwenye kituo hiki tangu ningali ni mdogo mpaka sasa, na maanisha tangu ndipo nursery mpaka sasa nimemaliza form 6 na natarajia kuingia chuo. Nipo chini ya uongozi huu. Nachopenda kusema kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya uongozi wangu, walezi wangu, naweza kusema wazazi wangu, tunashukuru sana kwa wote waliojitolea katika mchango huu. Pia tunaomba sio mwisho, mje tena na tena, hamasisha wengine waje tena na tena. Asanteni kwa niaba ya watoto wenzangu, uongozi wangu na wazazi wangu. Actually, kwa kuwa mimi sio kiongozi, ila kwa uelewa wangu changamoto toka nipo hapa ninazoziona kama ilivyo kawaida tu, kuna changamoto za chakula na nyinginezo pia, lakini kitu kinachotia sana mawazo katika swala la elimu, malighafi za elimu, madaftari, uniform, mabegi na viatu, hata nauli za kwenda shule kwa watu ambao wanasoma day hasa sekondari imekuwa tatizo sana. Kwa tungependa watu kama hao kuchangia changamoto kama hizo.
Kwa majina naitwa Agustino Malia, ni mwanafunzi wa chuo cha St. Joseph University, nasoma kozi ya Civil Engineer, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la St. Joseph University. Siku ya leo tarehe 19 tumekuja hapa kwenye hichi kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu kushiriki nao, kwa kwenye chama chetu au kwenye kikundi chetu kwa kuna mwenzetu ambao alikuwa anatimiza siku, alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo kulingana na imani yake aliona kwamba anahitaji kushirikiana na watoto ili tunasema kwamba imani ilimfanya aweze kushiriki na watoto kwa kama tunavyosema sisi kwenye serikali yetu kwamba Afrika sisi sote ni ndugu, slogan yetu kwa ujumla.
Kwa hiyo kama unavyotuona sisi hapa tumekuja na wanafunzi, viongozi wa chuo cha St. Joseph University, lakini pia zaidi tumeongozana pia na mlezi wetu ambaye kiuhalisia ndugu yetu Timothy Anderson Swai, ambaye kiuhalisia yeye ametusapoti kwa ukubwa sana kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda. Sasa hivi jaribu kuangalia vyuo vyetu vimefungwa, ndani ya chuo hakuna wanafunzi, kwa hiyo sisi wenyewe tusingeweza. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kwa kumshukuru sana mlezi wetu kwa kuwa zaidi ya asilimia 75 ya hili lililofanyika hapa leo ameliplay part na ameonyesha kwamba kweli yeye ni mlezi na ana sio tu masuala ya kichama, hata masuala ya jamii.
Jina langu ninaitwa Timothy Anderson Swai, ni mlezi wa Chuo Kikuu cha St. Joseph ambacho ni tawi la UVCCM, na tumekuja hapa katika kituo cha watoto yatima ambacho kinaitwa Umra maeneo Makabe ili kujumuika na wenzetu kutoa sadaka. Tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi hauwezi kuitenganisha na jamii, na ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema kwamba mamlaka ya nchi yatoka kwa wananchi. Kwa hiyo ukiangalia hapo na sasa hivi serikali ya awamu ya 6 ni serikali ambayo inaongozwa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama St. Joseph tawi la UVCCM tukawa ni muhimu sana tujumuike na watoto hawa siku ya leo ili kutoa chochote kuwawezesha, na ikizingatiwa kwamba katika kanuni za Chama cha Mapinduzi kinazingatia katika swala la usawa. Tukasema kwamba kituo hiki cha hapa Makabe kina watoto ambao katika mazingira magumu na ni yatima. Kuna umuhimu wa kukaa kama sisi kama UVCCM na kama jamii ya Watanzania kutoa mchango na kuja kuwaona watoto hawa.
Benadeta Rushahu ni mlezi wa wanafunzi wa UVCCM tawi la Mabibo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa walezi wa vyuo na vyuo vikuu vya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nimekuja kwenye tukio hili kualikwa na wanafunzi kutoka St. Joseph pamoja na mlezi wa St. Joseph, kwa maana ya kwamba leo kulikuwa na tukio la kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kutoa msaada ambao unatokana na siku ya kuzaliwa mmoja wao, akaona ni muhimu katika siku yake ya kuzaliwa aende kwenye masuala ya kijamii kuwakumbuka watoto wetu ambao walioko kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tumekuja kwenye kituo hichi cha watoto yatima, lakini cha muhimu kutoa msaada mdogo uliokuwepo, lakini pia pamoja kula nao. Na lengo kuu la sisi walezi ni kuangalia maadili ya vijana, maadili ya vijana kwenye vyuo na vyuo vikuu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kiona kuna umuhimu pia wa kuangalia maadili ya vijana kutokana na kwamba kuna mmomonyoko wa maadili na vijana wengi wanaingia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuwepo kwa walezi ni kwa ajili ya kuwasaidia, kuwaongoza katika mambo mbalimbali ikiwemo katika taratibu zao za kazi za kila siku, lakini pia kutoa mwongozo kwenye masuala mbalimbali kuhusiana na maadili. Na katika maadili ni mada pana sana. Vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wengine wanaingia kwenye udanganyifu, wengine pia wanaingia kwenye masuala ya ushoga, wengine wanaingia kwenye changamoto mbalimbali za usagaji na mambo mengine. Kwa hiyo wanapokaa chini ya walezi wanapata maadili na mwongozo mwema wa kuwasaidia kuwa viongozi bora wa baadaye, viongozi wa chama, lakini viongozi wa serikali. Kwa hiyo lengo kuu la walezi ni ile. Kwa hiyo kuja kwa leo ni kukumbuka kwenye jamii, kukumbuka jamii zetu na kutoa msaada huu kumeikumbusha jamii kuna watu wana uwezo zaidi. Kwa hiyo wajue kuna watu wenye changamoto kwenye jamii wanaohitaji msaada. Kwa hiyo na lengo letu sisi walezi kukumbusha tu malezi na maadili hata kwa watoto wetu wadogo, ili wanapokuwa wakubwa wakuwe katika sehemu salama. Kwa hiyo kumkumbusha mlezi wa kituo, lakini kukumbusha na watoto wetu wale kwamba kuna masuala ya udanganyifu, kuna changamoto mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, watoto wanadanganywa pia, lakini kuna makundi yanaweza akawaingiza watoto kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kupitia siku ya leo imekuwa somo pia na kuihamasisha jamii kwenye vituo kama hivi. Ni vizuri kukumbuka kuna watoto wadogo sana hapa wanahitaji msaada. Kwa hiyo mtu yote anaguswa kutoa msaada anapata baraka.
Kwa jina naitwa Salome Sedoyeka, ni mlezi wa tawi la Chuo Kikuu Abiani. Binafsi yangu mwaliko wa leo hapa Mbezi nimefurahishwa sana kwa sababu aliyekubali kuwashirikisha watoto hawa ni dada Mariam ambaye amekuwa na birthday, ni siku yake ya kuzaliwa, lakini binafsi yake ameona asisherekee sherehe hiyo na ndugu zake, rafiki zake, jamaa, ila ametoa nafsi yake na muda wake na chochote alichonacho kwa watoto. Hivyo ametushirikisha na sisi kama jamii, rafiki, viongozi, tuje tujumuike naye.
Binafsi yangu nimefurahishwa sana, kwani nimeona watoto wamefurahi. Watu wote waliokuwa hapa, maneno ya hekima walioongea kwa watoto, kuwajenga, kuwaimarisha kwamba ukatili dhidi ya watoto katiba ya Jamhuri ya Muungano inakataza. Na hata hivyo mimi kama mlezi nimekutana hapa na walezi wa vyuo vingine. Tamko letu kwa ujumla ni kwamba ukatili dhidi ya watoto ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hivyo basi kwa pamoja tumefurahi na nimejifunza kitu na nimechukua kitu ambacho nikiondoka eneo hili hapa nitaenda kulifanya leo mwendelezo katika eneo langu la kazi.